Baadhi ya madereva na wananchi wamelalamikia vitendo vya wizi na uharibifu wa magari unaofanywa na watoto wa mitaani wanaojihusisha na kuombaomba kwenye magari katika daraja la Kijazi, Ubungo, Dar es Salaam. Mwandishi wetu Henry Mabumo ameyatazama haya ya watoto ambao wanaishi katika mazingira hatarishi.
Maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yakilenga kuonyesha ustawi wa watoto barani Afrika. Katika jiji la Dar es Salaam, wimbi la watoto wa mitaani kutoka katika mikoa mbalimbali limezidi kuongezeka. Asubuhi na mapema watoto hawa wanaingia mtaani kusaka mkate wao wa siku kwa njia ya kuombaomba, huku wakijihusisha na matumizi ya gundi kama dawa ya kulevya na wakikosa fedha kukwaruza rangi za magari na kuondoa muonekano mzuri wa magari hayo.
Anaweza akaja kuomba hela na ukamnyima pesa, akaja akaleta vurugu, aidha kukupokonya kitu ulichokuwepo nacho wakati gari inaondoka, ila wakati gari imesimama hawezi ukafanya lolote, aweza kukufanyia kwa sababu anajua umesimama. Unaweza ukamshika kitu ambacho unakuleta usumbufu kama hivyo, uharibifu wa mali, kwa sababu kuangua gari la mtu ni uharibifu wa mali.
Kama mlango wako hujafunga, anapekua kwa nyuma, anakimbia na kitu, kwa hiyo analeta madhara makubwa sana. Kitu ambacho imeshindikana, wanavuta ule unga anaitwa gundi, ile petroli na kama gundi ya viatu, ndio kitu ambacho ashavuta ile lasto ishamuisha, ndio hivyo, hana hela ya kuvuta gundi, biashara ndio imeisha, ndio unakuwa kwa mali za watu.
Wapo wanaosema sifa na hadhi ya jiji la Dar es Salaam inapungua kutokana na vikundi vya watoto hawa kuzagaa barabarani.
Kwa kweli heshima ya Dar es Salaam inapungua kutokana na hadhi ilivyo sasa hivi. Natakiwa hawa watoto wanaoishi mazingira haya magumu, hasa eneo la Ubungo, waweze kuondolewa, na namwomba mkuu wa mkoa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ubungo waweze kulifanyia hili kazi mapema. Hili swala kwanza inatakiwa liangaliwe kwa jicho la karibu sana.
Nimezungumza na mmoja wa watoto hao kutoka mkoani Shinyanga.
Huko Dar es Salaam mimi kuja
Hii nini? Itoe tu. Itoe. Gundi. Ukivuta unajisikiaje?
Akili na change.
Eh?
Akili na change.
Baada ya uwepo wa tuhuma za watoto hao kuvuruga muonekano mzuri wa jiji la Dar es Salaam, hasa katika madaraja mapya ikiwemo daraja la Kijazi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla anaweka wazi mkakati wa serikali.
Nimesema ilikuwa bado sijataka kutangaza, lakini nyie mmenichokonoa, inabidi nitangaze kwamba tutajenga eneo Kigamboni ambalo litakuwa likipokea watoto ambao ni ombaomba walioko hapa na hao watoto wa mitaani, kwamba tutakao watoa mtaani, tuna mpango huo wa kisha kutakuwa na mabweni na madarasa.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa TBC.